Hivyo na wanasi wale ambao Mwenyezi Mungu bado ameweka hai mpaka leo, tukumbuke kwamba kuna Mungu. Tukumbuke kama kuna Mungu. Tufanye shughuli hizi kama ni kazi, lakini kuna Mungu aliyetuumba. Lazima turudi kumwabudu Mwenyezi Mungu pale tunapopata fursa, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Ili akitokea mambo kama haya na sisi tusipate ugumu. Unajua tunakuja kuwaombea wenzetu ambao walimtambua Mwenyezi Mungu katika uhai wao. Lakini mtu akishakuwa msanii basi kama amegombana na Mungu, kimavazi, kimuonekano, kihali, yeye yani Mungu hamtaki kabisa. Alafu akishaondoka pengine ana jina Omar nani, njoo shekhe umwombee Mungu. Unapata ukakasi, mtu unaanzia wapi? Nimeona ile nilifikishe wale ambao Mwenyezi Mungu bado amewaruzuku uhai, tudumu katika tunafanya kazi zetu hizo kupata riziki, lakini turudi kwa Mwenyezi Mungu kumwabudu. Huruma ni kaka yangu hasa, Athmani ndugu wangu hasa, na kila nikikutana nao nilikuwa na wanasi hili jambo, lakini wengine hawataki kabisa. Ile muonekano wake kumuona, hata kumwambia ingia msikitini au nenda kanisani, hata padri hamtaki mtu yule, kwa namna alivyo. Tusiwe hivyo, kuna uhai na kuna mauti, na huko ndio kuna uhai wa milele na milele.
Shururi anfusina wa bisayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimesimama hapa mbele yenu sio shekhe wala sio mtu ambaye mwenye elimu kubwa, lakini nipo kwa niaba ya wanamuziki, lakini pia nipo kwa niaba ya waandaaji. Shekhe amezungumza neno kubwa sana hapa, amesema moja katika vitu vya msingi vya kuzingatia ni kwamba